Kwa mara ya kwanza baada ya kesi ama kashkash ambazo zilikuwa zikizungumziwa kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala ambazo zilitrend zaidi kwa wiki ambazo zilizopita, mwanamuziki Rayvanny kupitia klabu ya WCB ameamua kulizungumzia hili swala mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikinukuu kile ambacho Rayvanny alikiandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akiwa ameambatanisha picha ya mama wa Paula ambaye anafahamika kama Kajala Masanja, ambaye hata yeye ndio mtu ambaye alionekana kulizungumzia hili swala kwa upande wake kwa mara kwanza zaidi ambako tukio hili liliweza kutokea. Sasa alichokiandika Rayvanny, aliandika hivi: dunia wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambayo ni wazazi wanaumia kwa namna moja ama nyingine, na kusema kwamba nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu, akamtaga Kajala Frida, na kuwaomba radhi wazazi wowote ama mzazi yoyote ambaye nilimkwaza kwa kupost video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Sasa hapa ndiko ambako Rayvanny akaweka full stop kutokana na ujumbe ambao alimtumia ama ujumbe ambao alimwandikia Kajala kama mzazi na wazazi wengine ambao walionekana kukwazika kutokana na video ambayo Rayvanny alipost kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Sasa kwa upande mwingine imeonekana kama Rayvanny amekubaliana na mashtaka ambayo alikuwa akimkabili kwamba kweli alikosea, lakini vile kwa kutumia utu zaidi kwa kuamua kuliweka ili swala bayana na kuweza kuomba radhi kwa watu ambao aliweza kuwakosea. Fahamu tu ni kwamba hichi ni kitu ambacho kilitendeka kama wiki moja hivi iliyopita, na kisha ambayo ilikuwa inaonekana huenda ikawa inaweza kumhusisha zaidi mwanamuziki Rayvanny kupoteza kabisa uhuru wa maisha yake, kwa sababu nafahamu aliionyesha katika video ni mtoto ambaye bado ni mwanafunzi, na kwa mujibu sheria za Tanzania huenda ni vitu vikubwa zaidi ambavyo vingeweza kutokea, lakini kutokana na hii post ambayo ameionyesha mwanamuziki Rayvanny baada ya vitu kutoweza kutokea, at least sasa hivi unaweza kusema ni mambo yameweza kutulia. Inawezekana ikawa ni kweli kabisa ukaribu sasa hivi ama ile kitu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Rayvanny mzazi wake na Paula ambaye ni Kajala pamoja na Paula mwenyewe imeshamalizika. Huenda kesi haiko tena mahakamani, ikawa ni kesi ambayo tayari imetoka sehemu hizo na kila kitu kikawa kiko sahihi zaidi. Sasa kwenye hii kesi vile tunafahamu mwanamitindo Hamisa Mobetto aliweza kuhusika zaidi, na kwa sasa hivi hata Hamisa ukaribu wake pamoja na Kajala umeonekana kurudi zaidi baada ya watu wawili kutiana mablock, kuweza kuwa na follow yana. Lakini sasa hivi ukiangalia kupitia ukurasa wa Instagram kwa upande wa Kajala ameweza kumfollow Hamisa Mobetto, na vile kwa upande wa Hamisa Mobetto ameweza kumfollow Kajala Masanja. Kwa kila kitu kinaonekana kuwa sawa zaidi, na pengine huenda walipokea ushauri wa watu ambao walikuwa wakizungumzia kwamba mambo ambayo ameyafanya hayakubidi kwenda mbali zaidi kwa sababu kuna utofauti ambao umetokea, lakini inawezekana issue kama hiyo ongeza kukaa chini na kuweza kuimaliza. Kwa hiyo sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba Kajala, Hamisa Mobetto pamoja na mwanamuziki Rayvanny, wote hawa watatu wameweza kumalizana na hizi tofauti ambazo walikuwa nazo hapo awali, na hii tata ikitia nguvu kidogo kwamba huenda basi hata hii kesi haiko tena mahakamani kama vile ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Sasa baada ya Rayvanny kuomba msamaha, wengi zaidi wamekuwa wakimpongeza zaidi Rayvanny kwa namna ambavyo alivyofanya. Tunafahamu Rayvanny baada ya ile tukio kwanza alikuwa hapatikana kupitia mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia kupitia Instagram, alikuwa haonekani kupost chochote, na mara ya kwanza baada ya kuachana na hizi kesi alikuja kupost kuhusiana na swala lake la kimuziki, lakini bado hakurudi kikamilifu zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa kutumia siku jana kuomba msamaha hivyo vile imefungua nafasi nyingine ya Rayvanny kuendelea na mambo ama shughuli mbalimbali ambazo atakuwa akizifanya kimuziki. Tunafahamu Rayvanny sasa hivi yuko na album yake ambayo inakwenda kwa jina Sound from Africa, album ambayo kwa sasa hivi inahitaji promotion kubwa zaidi. Kwa huenda hii kesi ama shida ambayo ilitokea ilikuwa inamfanya mwanamuziki Rayvanny kuto kujihusisha zaidi kwenye swala zima ya kupromote kazi zake hizo za kimuziki, na huenda hata management ya collab ya WCB katika hili swala ikawa imeamini kwamba Rayvanny alikosea, na hata ile adhabu ambayo wengi tuifikiria management inaweza ikaitoa inawezekana isitokee tena. Lakini vile hata kwa upande wa serikali kama BASATA inawezekana hili swala vile wamelichukulia kwa makini zaidi kwa kusikiliza pande zote mbili, na hii imekuwa ni upande mwingine kwa faida kubwa zaidi kwa mwanamuziki Rayvanny kwamba licha yote ambayo ametokea bado brand yake imeendelea kusimama pale pale, hata shughuli zake za kimuziki zimekuwa zikiendelea kusimama pale pale. Na hii tunafahamu baada ya video ya kwanza ambayo aliweza kuirelease baada tu ya hizi kesi kuweza kuendelea, ikaonyesha zaidi kabisa kwamba huenda mwanamuziki Rayvanny yuko free kuendelea na shughuli zake za kimuziki.
Sasa baba wa kambo ambaye anafahamika kama Harmonize, ambaye yeye vile anaonekana kama alikuwa amechukizwa kidogo na hichi kitendo, lakini kama unakumbuka baada ya Harmonize kulidisi ile tendo ambalo alifanya Rayvanny, wengi waliamini kabisa kwamba alichokiandika Harmonize sio kwa ajili ya mapenzi, bali ni chuki tu ambayo yuko nayo kwa mwanamuziki Rayvanny ambaye hivi sasa anaonekana kufanya vizuri zaidi. Sasa yeye kama baba wa kambo kwa sasa hivi ambaye tunafahamu ni mtu wa karibu sana na Paula, pamoja ni kuwa ni mtu wa karibu zaidi na Kajala, hili msamaha ambalo ameandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye kama yeye amelipokeaje hili swala ama bado anahitaji kesi ifike mbali zaidi? Licha ya yote, Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye amekiri zaidi kukosea na amekiri kukosea wazazi wengi zaidi, sio tu Kajala. Kwa huenda ikawa hii ni msamaha ambao vile amededicate moja kwa moja hata kwa mwanamuziki Harmonize ambaye yeye vile tunafahamu ni mzazi ambaye anamiliki mtoto wa kike, kama vile ambavyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya lile kosa ambalo alionekana kulifanya mwanamuziki Rayvanny. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikiendelea kwa sasa hivi. Sasa baada tu ya msamaha bado haijaonekana kama Kajala amepokea huu msamaha kwa uwazi zaidi katika umma. Nikizungumzia kwamba Kajala kujibu ile kitu ambacho amekiandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile hata baada ya kuona kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Kajala wameanza tena kufurahiana kupitia mitandao ya kijamii, bado haijatokea rasmi kabisa kumuona Hamisa akiomba msamaha kwa Kajala ama hata Kajala kuomba msamaha kwa Hamisa, kwa sababu tayari Hamisa ndo mtu ambaye alionekana kama kukiri yeye ndo ameonewa ama kukiri kabisa kwamba yeye ndo mtu ambaye alikosea pamoja na mwigizaji huyo mwenzie ambaye anafahamika kama Kajala Masanja. Lakini licha yote ambayo amekuwa akitokea bwana Hamisa Mobetto, ile caption ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kumwomba Kajala muombe msamaha, huenda sheria itafuata zaidi kutokana na kile kitu ambacho amesingiziwa, bado imeendelea kuonekana kwamba huenda ikawa ni kitu ambacho hakiko tena baada ya Hamisa Mobetto kukifuta kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa sasa hivi kinachoonekana huenda bado imebakia tu ile kuonesha kwa public kwamba kila mmoja ameendelea na maisha yake, kila mmoja ameamua kufutilia mbali zaidi kesi ama tukio ambalo lilikuwa likiendelea. Zungumzia kuhusiana na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula Kajala. Sasa yote kwa yote, lawama nyingi zaidi zilienda kwa upande wa Kajala kuonekana kwamba ni mzazi ambaye yeye ndiye ambaye amesababisha yote ambayo amekuwa akitokea kwa binti yake huyu ambaye anafahamika kama Paula. Yani hii ni kwamba hata baada ya kesi ambayo ilitokea bado tumeweza kumuona Kajala amekuwa akienda sehemu za bata usiku na mtoto wake. Amekuwa ni mtu ambaye anaonekana akiwa sehemu ya viatu hatarishi zaidi ikiwemo vilevi akiwa na mtoto wake. Kwa hiyo kwa namna nyingine huenda ikawa sio swala la Kajala kumsamehe mwanamuziki Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto, ila likawa ni swala ambalo wamelichunguza zaidi hata malezi ambayo Kajala mwenyewe ameyatoa kwa mtoto wake, ikawa ndio kitu kielelezi zaidi ambacho kinaonyesha kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto hajakosea. Lakini kitu ambacho amekifanya Rayvanny ni kama kufanya utu zaidi, kwa sababu tayari alimkosea mwanamuziki mwenzie Hamisa Mobetto, kama ni kweli, kwa sababu Hamisa Mobetto aliweza kuingizwa kwenye hili swala, lakini vile vile aliweza kumkosea mzazi ambaye ni Kajala, aliweza kuwakosea wazazi wengine zaidi ambao huenda walielewa vibaya zaidi, aliweza kumkosea hata Paula mwenyewe kwa kuweza kuposti ile video. Yote kwa yote ni kwamba yeye alifanya kwa kuamini zaidi kwamba kilikuwa ni kitu ambacho sio sahihi, lakini kwa sasa hivi ameamini kwamba ni kitu ambacho hakikuwa sahihi kabisa kati yake pamoja na Paula ama kati yake pamoja na wote ambao waliweza kushuhudia kuona video hiyo ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bado Paula akiwa anahusika kama ndo kiini kikubwa zaidi ama the main character ambaye yeye hajazungumza chochote, kama yeye vile amekubaliana na msamaha ama amekataliana na msamaha. Lakini vile tunafahamu watu wawili katika situation ambayo alikuwa nayo ilikuwa inaonyesha zaidi wazi kwamba Kajala ni mtu ambaye alikuwa hataki kinachoendelea, lakini kama Paula pamoja na Rayvanny tayari walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Je, baada ya hili swala watu wawili wataendelea kuwa kwenye hayo mahusiano ama itakuwa ndio imeisha kwa design hiyo? Bado ni kitu ambacho wengi tunatamani kufahamu zaidi, ikiwa kama ni kweli alikosea, lakini kuna namna kila kitu kwenda sawa zaidi, kwa sababu hata mzazi wa Paula ambaye ni Kajala anakili zaidi hata kumpata kwake Paula ilikuwa kwa namna hiyo hiyo ambayo kama sasa hivi Paula amekuwa akiendea, kwamba alimpata Paula akiwa bado ni mwanafunzi. Kwa kama mzazi ambaye tayari isha kumtokea issue kama hii, anaweza akaisimamia vizuri zaidi ama akaweza kairuhusu hata kwa binti yake huyu ambaye anafahamika kama Paula, ambaye mara nyingi tumeona kesi nyingi sana zimekuwa zikimjia, kesi ambazo zimekuwa zikihusisha zaidi namna ambavyo malezi yake yamekuwa sio sahihi zaidi na amekuwa ni kama mkengeufu zaidi katika mambo ya kijamii na mwisho siku kudhuru zaidi elimu yake na maisha yake kama kawaida. Lakini kiungwana zaidi ambacho alikifanya Rayvanny ni kama kusafisha hali ya hewa zaidi, ya kwamba kuaminisha alichokikosea, lakini vile kumweka huru Paula kwamba hata kile ambacho alikifanya kilikuwa sio kwa nia moja pamoja na Paula, kwamba Paula kama Paula ili jambo yeye lilikuwa sio kwa upande wake alilitaka kulifanya, kwamba kupost video hizi kuweka wazi, kwa Sababu inaaminika zaidi kama angekuwa na mahusiano na asingeweka wazi, basi ili jambo lisingeweza kufahamika kiurahisi zaidi kama vile ambavyo alivyokuja kufanya mwanamuziki Rayvanny. Na kwa upande mwingine hii ilichukuliwa kama kiki ambayo Rayvanny alitaka kuifanya katika mziki wake. Kwa hiyo hii imekuwa ni fundisho tu, sio tu kwa Rayvanny, sio kwa wazazi wengine, lakini vile fundisho kwa kila mwanamuziki kwamba katika chochote ambacho anachokifanya kuwa makini zaidi na kitu ambacho anaweza kakitumia kama kiki, kisije kuwa na kitu ambacho kinaweza kaleta madhara makubwa zaidi hata kwa wengine. Kwa hiyo Rayvanny ameamua kulimaliza hili swala kwa kuomba msamaha kwa watu wote, lakini Kajala bado hajaonekana kama kusanifu kama amepokea msamaha huu ama hajapokea, lakini kinachoendelea kuonekana ni kwamba mpaka Rayvanny kufikia kuandika hili jambo, basi tayari yeye na Kajala washamalizana hili swala. Nini comment yako kuhusiana na hilo? Usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.